Ni kitu gani ambacho hutakisahau kwenye maisha yako ya soka?
Kitu ambacho sitakisahau kwenye maisha yangu ya mpira, wakati namaliza kidato cha 4, nilikuwa na mategemeo ya kucheza, ya kufanikiwa kwenye mpira, lakini ikawa bado muda hujafika. Lakini nilipata nafasi nikaenda Zanzibar, nikawa nacheza ligi daraja la kwanza. Kitu ambacho sitakisahau, nilipitia maisha magumu sana kule kiasi kwamba niliacha mpira nikawa nafanya kazi za kufyeka dadangu. Nilifanya kazi za kufyeka miezi 4, lakini nyumbani mamangu akawa anajua anacheza mpira, lakini sijawahi kumficha. Sijawahi kumwambia ukweli. Baada ya kufika kule kwenye ile timu, mategemeo yangu ilikuwa swala ambayo niliyategemea. Yaani hali ilikuwa ngumu, ilifika kipindi hadi kwenye ile timu chakula kikawa changamoto. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wakawa wanaondoka. Sasa mimi nauli ya kutoka Zanzibar tena kurudi nyumbani Tanga ikawa sina. Alafu kumwambia mama yangu nikawa nashindwa. Kwa hiyo kuna ile mtaani mtaani ile watu wananifahamu kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Nikatoka ile sehemu ambayo nilifika, nikaenda sehemu nyingine kule kule Zanzibar inaitwa Fumbwe. Ndio ikawa sasa nafanya shughuli za kufika down. Niliacha kabisa mpira miezi 4. Baada ya hapo nilipopata hela sasa miezi 4 ile nikajichanga nilipopata hela nikapata, ndio nikanunua vitu nikaondoka nikarudi nyumbani. Kwa mama yangu akanajua nimerudi mapumziko, kumbe nilikuwa sichezi mpira mwanae. Sijawahi kumwambia mpaka leo. Na wala sitaki ajue.